Nyuma yake kuna shetani.
Reason behind every problem,
Sababu pekee kwa haya matatizo ni huyu shetani.
Satan. Where do you and I need to come?
Mimi na wewe tunatakiwa
Come to the presence of the Holy Spirit
tuje kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu
to receive the love of God,
kupokea upendo wa Mungu,
to love one another,
kupendana sisi kwa sisi, kusameheana.
to forgive one another. Romans chapter 5 verse 5.
Warumi 5 mstari wa 5.
Everybody say, Holy Spirit
Kila mmoja aseme Roho Mtakatifu
fills me
ananijaza
with the love of Father.
na upendo wa Baba.
I receive the love of Father.
Ninapokea upendo wa Baba,
To love Father Jehovah
kumpenda Baba Jehova
with all of my heart,
kwa moyo wangu wote,
with all of my mind,
kwa mawazo yangu yote
with all of my strength.
na kwa nguvu zangu zote.
To love Father Jehovah,
Kumpenda Baba Jehova,
I need the Holy Spirit.
nahitaji Roho Mtakatifu.
Holy Spirit helps us to worship.
Namba 7, Roho Mtakatifu ananisaidia kuabudu.
Some people will simply stand.
Watu wengi unajua, unakuta tu wamesimama,
They dance, they sing.
wanasimama, wanaimba na kucheza,
Dancing,
watacheza, wataimba.
singing is not worship.
Kucheza na kuimba sio kuabudu.
Worship means
Kuabudu maana yake
submitting
kujiweka chini ya mamlaka fulani,
our life
kuyaweka maisha yetu
as a living sacrifice at the feet of Jesus.
kama sadaka iliyo hai kwenye miguu ya Yesu.
Our life has to be a worship.
Kwa hiyo maisha yetu inatakiwa iwe ni hali ya kuabudu.
Our life has to be a worship.
Kwa hiyo maisha yetu yanatakiwa kuwa kwenye hali ya kuabudu.
We need to submit our lives as a living sacrifice at the feet of Jesus.
Tunatakiwa tuyaweke maisha yetu kuwa sadaka hai kwenye miguu ya Yesu.
Holy Spirit helps us to worship our Father Jehovah
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kumwabudu Baba yetu Jehova
in spirit and truth.
katika roho na kweli.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
gives us the assurance of salvation.
anatupa uhakika wa wokovu wetu.
Assurance of salvation.
Namba 8, uhakika wa wokovu wetu.
Romans
Kitabu cha Warumi
8:16.
sura ya 8 mstari wa 16.
Shall we read?
Hebu tusome pale mstari wa 16, Warumi 8.
Romans chapter 8 verse 16.
Warumi 8 mstari wa 16.
The Spirit Himself bears witness with our spirit that we are children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
He gives us the assurance.
Anatupa ule uhakika kutushuhudia.
We are sealed with the power of the Holy Spirit.
Kwa hiyo sisi anatupa ule ushuhuda ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
When you buy a land
Unaponunua ardhi
and you go to a registration office,
ukaenda ofisi ya kusajili ardhi yako,
in the registration office,
pale kwenye ofisi ya kusajili,
on the document they put the seal.
pale kwenye makaratasi yako wataweka muhuri
This land belongs to so and so from today.
kwamba ardhi hii inamilikiwa na fulani kutokea leo.
So and so purchased this land from so and so.
Hii ardhi imenunuliwa na fulani kutoka kwa fulani.
So and so is the owner of this land, and they put the seal.
Kwa hiyo huyu ndiye mmiliki wa ardhi hii, wanagonga ule muhuri pale.
When you and I
Wewe na mimi
believe Jesus, Jesus died for me on the cross
tukiamini kwa Yesu kwamba Yesu alikufa pale msalabani kwa ajili yangu
and rose again after 3 days.
na akafufuka baada ya siku 3,
Repent for your sins.
na ukatubu dhambi zako,
Obey the word in water baptism.
kwa hiyo ukaamini neno la ubatizo,
What happens?
nini kinatokea?
You are saved.
Wewe unaokolewa.
Holy Spirit tells
Roho Mtakatifu anafanya hicho.
Romans 8:16.
Anafanya hicho cha Warumi 8:16.
We receive the assurance of salvation through the power of the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu anakushuhudia wokovu wako kwamba ni wa kwako.
Ephesians 1:13, our spirit is sealed by the power of the Holy Spirit.
Kwa hiyo Waefeso 1 mstari wa 13, hata akili zetu zote zinagongwa muhuri na Roho Mtakatifu.
Satan cannot touch your spirit.
Kwa hiyo moja kwa moja shetani hawezi kugusa roho yako.
Satan can touch only your mind,
Kwa hiyo roho anaweza akagusa mawazo yako na mwili wako.
your body. Satan cannot touch your spirit.
Baada ya huo muhuri wa ushuhuda wa roho, hawezi kugusa roho yako.
Believer's spirit is sealed by the power of the Holy Spirit.
Kwa hiyo kila roho ya anayemwamini Yesu imewekewa muhuri na Roho Mtakatifu na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Everybody say,
Kila mmoja
I am sealed
aseme nimegongwa muhuri
with the power of the Holy Spirit.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
I am sealed
Sema nimegongwa muhuri
with the power of the Holy Spirit.
na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Satan
Shetani hawezi kugusa roho yangu.
cannot touch my spirit. Jesus
Yesu Kristo
is the Lord of my life.
ni Bwana wa maisha yangu.
I'm happy today.
Nina furaha leo.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
helps me
ananisaidia
to worship Father
kumwabudu Baba yetu
in spirit and truth.
katika kweli na roho.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
fills me
ananijaza
with the love of Father.
na upendo wa Baba.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
helps me
ni msaada wangu
to pray,
kuomba,
to intercede,
angalau kuingia kwenye maombi ya ndani kabisa,
to have an intimacy with Jesus.
ili niwe na ukaribu wa ajabu sana na Yesu.
I'm happy today.
Leo nina furaha.
I'm happy today.
Leo nina furaha.
Give a clap unto Jesus.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Holy Spirit gives us the gifts.
Roho Mtakatifu anatupa karama.
Romans 12, 4 to 8.
Karama. Warumi 12.
First book of Corinthians 12,
Warumi 12
verses 1 to 14.
mstari wa kwanza mpaka 14.
There are millions of gifts.
Pale kuna karama nyingi sana.
There are millions of gifts. Millions of gifts.
Kuna karama nyingi sana.
In First book of Corinthians chapter 12 verses 1 to 14,
Wakorintho wa kwanza 12
you will find 9 gifts.
utaona karama 9 pale.
Gift of faith,
Karama ya imani,
gift of healing,
karama ya uponyaji,
gift of miracles,
karama ya miujiza,
gift of knowledge,
karama ya maarifa,
gift of wisdom,
karama ya hekima,
gift of discernment,
karama ya kujiliwa na nguvu fulani,
Gift of tongues,
Karama ya kunena,
gift of prophecy,
karama ya unabii,
gift of interpretation.
karama ya kutafsiri.
9 gifts you shall find in the book of Corinthians chapter 12.
Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Wakorintho 12 mstari ule wa kwanza mpaka 12 ziko karama 9 pale.
There are many gifts
Kuna karama nyingi sana
He will give
atakupatia
to equip you and I
kwako wewe na mimi
to glorify His holy name,
kwa ajili ya kulitukuza jina la Bwana, kwa ajili ya kuzirejesha roho,
to win souls, to prepare the church for the soon coming of Lord Jesus.
kwa ajili ya kuliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa Yesu ulio karibu.
So you and I need to depend on the gifts of the Holy Spirit.
Kwa hiyo mimi na wewe lazima tutegemee karama za Roho Mtakatifu.
Do not depend on your education.
Usitegemee elimu yako,
Do not depend on your experience.
usitegemee uzoefu wako,
Do not depend on your worldly wisdom and knowledge.
usije ukategemea maarifa na hekima zako,
Do not depend on your experience.
usitegemee uzoefu wako,
Depend on the gifts of the Holy Spirit.
tegemea kwenye karama za Roho Mtakatifu.
Holy Spirit produces fruit.
Roho Mtakatifu namba 10, Roho Mtakatifu anakufanya uzae matunda.
Fruit.
Matunda.
You will find the fruit of the Holy Spirit in Galatians
Utaona matunda ya Roho Mtakatifu katika Wagalatia.
verses 22 and 23.
Wagalatia 5 mstari wa 22.
Galatians chapter 5
Wagalatia 5,
verses 22 and 23, you will find the fruit of the Holy Spirit.
Wagalatia 5 mstari wa 22 mpaka 23.
He loves us.
Anatupenda.
The fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
He makes us to be fruitful in the ministry, in life, in all the aspects of life.
Anatufanya tuzae matunda kwenye huduma, kwenye maisha yetu yote.
He leads us.
Anatuongoza. Jambo namba 11, anatuongoza, ni kazi ya Roho Mtakatifu.
He leads us into truth.
Anatuongoza kwenye kweli.
John 16:13.
Hiyo linatoka katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13.
When you know the truth, truth shall set you free.
Utakapojua ukweli utakuweka huru.
Holy Spirit helps us to know the truth.
Roho Mtakatifu anatusaidia kujua ukweli.
What is truth?
Ukweli ni nini?
Jesus is the way, truth, and life.
Yesu ni njia, kweli na uzima.
Word of God is truth.
Neno la Bwana ni kweli.
What is in this world?
Kuna nini katika dunia hii?
Lies.
Uongo.
In Jesus there is truth.
Ndani ya Yesu kuna kweli.
John 17:17.
Katika Yohana 17:17, neno la Bwana ni kweli.
Word of God is truth. Word of God sanctifies you and I.
Neno la Bwana linatutakasa mimi na wewe.
Holy Spirit helps us to know the truth.
Roho Mtakatifu anatusaidia kujua ukweli huo.
Holy Spirit leads us into the truth.
Roho Mtakatifu anatufanya tuendelee kukaa kwenye huo ukweli.
Holy Spirit is our guide.
Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, ni muongozaji wetu.
He gives us the direction,
Anatupa mwongozo wa wapi tunaenda,
where to go, where not to go.
twende wapi na wapi tusiende.
He leads us, He guides us.
Kwa hiyo anatuongoza, alafu anatuonyesha kwa kwenda.
Holy Spirit is our teacher.
13, Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Holy Spirit is our teacher.
Ni mwalimu wetu.
Holy Spirit brings the memory into our hearts, into our mind. He makes us to remember what Jesus says.
Roho Mtakatifu analeta kumbukumbu kwenye mioyo yetu, kwenye akili zetu, tukumbuke Yesu alisema nini.
He makes us to remember what Jesus says.
Namba 14, Roho Mtakatifu anatusaidia kukumbuka.
Job of the Holy Spirit.
Kazi ya Roho Mtakatifu,
He helps us to remember what Jesus says.
anatusaidia kukumbuka Yesu amesemaje.
I was in the prison,
Nilikuwa kwenye gereza
helpless situation.
katika hali ambayo sina msaada kabisa.
After the preaching the gospel,
Baada ya kuhubiri neno la Bwana,
Holy Spirit helps me
Roho Mtakatifu alinisaidia
to remember the word of God.
kukumbuka neno la Mungu.
Holy Spirit told me,
Roho Mtakatifu aliniambia,
I will not leave you nor forsake you.
sitakuacha wala sitakutupa.
When God is for us, who can be against us?
Kama Mungu yupo upande wetu, nani atakuwa kinyume yetu?
I was in the prison,
Nilikuwa gerezani nikiwa sina msaada wowote.
helpless situation. Holy Spirit remembers the word, makes me to remember the word.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alinisaidia mimi kukumbuka neno.
Holy Spirit gives me the boldness.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananipa ule uhakika,
Boldness.
uwazi ule.
Boldness comes to us through the power of the Holy Spirit.
Ule uwazi na uhakika unatoka kwa Roho Mtakatifu.
Second book of Timothy, chapter 1, verse 6, verse 7.
Katika kitabu cha Timotheo wa pili,
God did not give us a spirit of fear, but He gave us a power, love, and sound mind.
Mungu hakutupa roho ya woga bali ya ujasiri.
Everybody say, Holy Spirit
Kila mmoja aseme Roho Mtakatifu
helps me
ananisaidia
to remember the word of God.
nikumbuke neno la Mungu.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is my teacher.
ni mwalimu wangu.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
is my guide.
ni kiongozi mwongoza njia wangu.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
leads me into all truth.
ananiongoza kwenye kweli.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
helps me to be fruitful.
ananisaidia nizae matunda.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
makes me to be bold.
ananifanya niwe na uhakika.
God did not give me spirit of fear.
Mungu hajanipa roho ya woga.
God gave me power,
Mungu amenipa nguvu,
love,
akanipa upendo
and sound mind.
na mawazo ya wazi kabisa ya uhalisia.
The righteous will be bold like lion.
Kwa hiyo yule mwenye haki daima wakati wote anakuwa muwazi na ana uhakika na kitu chake kama simba.
Say, I have a boldness. I'm not afraid.
Sema mimi siogopi chochote,
Holy Spirit is my helper.
kwamba Roho Mtakatifu ni mtoa msaada wangu.
I want to depend upon the Holy Spirit every day.
Nataka nimtegemee Roho Mtakatifu kila siku.
Everybody stand up and say this prayer with me.
Kila mmoja asimame aseme ombi hili pamoja nami.
Everybody stand up and say this prayer with me.
Kila mmoja asimame aseme neno hili pamoja nami.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
helps me
ananisaidia
to glorify the name of Father.
kumtukuza Baba yangu.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
brings conviction in my life.
analeta kujihukumu ndani ya maisha yangu,
Conviction of sin,
kujihukumu kwa dhambi nilizofanya,
conviction of righteousness.
kujihukumu kwa habari ya haki.
Mtakatifu.
Holy Spirit helps me to receive the gifts.
Roho Mtakatifu ananisaidia kupokea karama.
Holy Spirit helps me to receive the love of Father.
Roho ananisaidia kupokea upendo wa Baba.
Holy Spirit is my teacher.
Roho Mtakatifu ni mwalimu wangu.
Holy Spirit is my guide.
Roho Mtakatifu ni mwongoza njia wangu.
Holy Spirit leads me into all truth.
Roho Mtakatifu ananiongoza kwenye kweli yote.
Holy Spirit helps me to remember the Word of God.
Roho Mtakatifu ananisaidia kukumbuka neno la Mungu.
Holy Spirit helps me to receive the love of Father.
Roho Mtakatifu ananisaidia kupokea upendo wa Baba.
Holy Spirit helps me to win souls.
Roho Mtakatifu ananisaidia kurejesha roho zilizopotea.
Holy Spirit helps me to be holy.
Roho Mtakatifu ananisaidia niwe mtakatifu.
I believe in the gift of the Holy Spirit.
Ninaamini katika karama ya Roho Mtakatifu.
I agree with the word of Holy Spirit.
Ninakubaliana na neno la Roho Mtakatifu.
I agree with the gift of the Holy Spirit.
Ninakubaliana na karama za Roho Mtakatifu.
I follow the leading of the Holy Spirit.
Ninafuata uongozi wa Roho Mtakatifu.
I'm blessed today.
Mimi nimebarikiwa leo.
I'm happy today.
Nina furaha leo
Because
kwa sababu
Lord Jesus loves me.
Yesu ananipenda.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
dwells inside of me.
anakaa ndani yangu.
Holy Spirit
Roho Mtakatifu
dwells in me
anakaa ndani yangu
forever.
milele.
I'm not worried.
Sina mashaka,
I'm not afraid.
siogopi.
I'm blessed.
Nimebarikiwa.
I'm blessed to be a blessing.
Nimebarikiwa niwe mbaraka.
Nimebarikiwa niwe